Safi sana.
Safi sana msemaji.
Safi sana.
Safi sana. Ubaya ubwela hapa
Ubaya ubwela huo.
Nikasema nimetoka Nimezeeka.
Season 2.
Ehe. Bismillah.
Hongera kwa mchezo. Kwanza kupata ushindi ugenini dhidi ya Nsingizini. Pengine ulikuwa ni mchezo aina gani, lakini pia poleni kwa safari.
Kila mtu anarekodi vizuri hapa anipata eh? Wewe unanipata vizuri ukaona unapata masikio. Unanipata vizuri eh? Natakiwa nitokee sawa sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwanza kurejea salama Dar es Salaam Tanzania, na kwa kutujalia kupata ushindi, sio tu ushindi, ni ushindi mnono kweli kweli kwenye michuano mikubwa yenye hadhi kubwa ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya timu ngeni lakini timu ngumu kweli kweli, Nsingizini Hotspurs. Tumefanikiwa, tumepata ushindi. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo, lakini kutokana na ubora tuliokuwa nao, kutokana na malengo tuliyojiwekea na mabadiliko ya timu yetu ambayo tumeifanya ndani ya wiki mbili hizi, yameisaidia Simba Sports Club kuweza kupata ushindi ambao tulihitaji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini kwa kipekee kabisa tunalipongeza benchi letu la ufundi chini ya meneja mkuu Dimitar Pantev, ambaye ndani ya kipindi cha muda mfupi tulimkabidhi mfupa mgumu, lakini ndani ya kipindi cha muda mfupi ameweza na amefanikiwa kuibadilisha Simba, na hatimaye jana kila mwana Simba ameiona Simba ambayo aliitamani kwa miaka mingi. Yote kwa yote, tumemaliza mechi ya kwanza, tumeshinda, lakini bado hatujafuzu. Hili kila mwana Simba anapaswa kuelewa hilo, ya kwamba tumeshinda lakini bado hatujafuzu. Kufuzu ni kukamilika kwa michezo yote miwili. Tayari tumemaliza mchezo wa kwanza, tumebakisha mchezo wa pili ambao ni tarehe 26. Dakika 90 za tarehe 26 Jumapili ndizo ambazo zitatuhakikishia ya kwamba tumefuzu ama la. Lakini yote kwa yote, sisi tuna kila sababu ya kujivunia hiki ambacho tumekipata. Wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Ukiangalia Afrika zimechezwa mechi nyingi, lakini timu mbili tu ndizo ambazo zimeweza kupata ushindi wa magoli matatu kwenda mbele ugenini, Mamelodi pamoja na mnyama Simba Sports Club. Ndio muone ya kwamba haikuwa nyepesi hata kidogo kwa Simba kupata ushindi ule, na ndio maana tuna kila sababu sisi wana Simba kujivunia ambacho tumekipata, kufurahia ambacho tumekipata, lakini kubwa kabisa ni kuchukua ushindi ule na kuangalia mechi ya marudiano tunaingiaje Benjamin Mkapa.
Pila tatu kama limelipa sasa. Tupe maneno kidogo kuhusiana na kocha Pantev.
Ya wakati tunamchukua Dimitar Pantev, maneno yalikuwa mengi, lakini sisi tulikuwa tunajua tunafanya kitu gani na tumemleta mtu wa aina gani. Tulifahamu filosofi yake ya ufundishaji, tunafahamu ubora wake, tunazijua mbinu zake na tunajua maarifa yake aliyokuwa nayo, na ndio maana tukaamua kuvunja benki na kuingia Botswana na kumchukua Dimitar Pantev. Hizi ni wiki mbili tu ndizo ambazo Dimitar amekaa na timu yetu na tumeona mabadiliko makubwa kweli kweli. Unaweza kusema kwamba amekaa na hii Simba kwa muda wa mwaka mmoja pengine, lakini ni siku 14 tu kuanzia tarehe 28 mpaka mechi imefika tarehe 19, unaiona Simba ikiwa na mabadiliko makubwa kweli kweli. Pira mikazo tumeliona, pira tatu tumeliona, pira kibabe kweli kweli tumeliona. Tumeona kasi kwenye timu yetu, tumeona pasi za uhakika kwenye timu yetu, tumeona mashambulizi mfululizo kwenye timu yetu, tumeona wachezaji wanacheza bila kuchoka kama mashine, tumeona wachezaji wakishambulia na wakikaba muda wote, na hii ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka.
Ahmed, kabla mchezo uliandika andiko na kuwapa pengine wana Simba kwamba Nsingizini sio wapinzani wa kuchukulia poa. Pengine mliingia kwa kuwaheshimu Nsingizini kwenye mchezo wa jana.
Kwenye ligi mabingwa lazima umheshimu kila mtu.
Ukiingia kimazoea mazoea utafanywa vibaya tu. Utafanywa vibaya. Kuna watu hawana majina makubwa lakini wanakufanya vibaya. Na tumeshaona watu wamefanywa vibaya. Kwa hiyo ilikuwa lazima na sisi unamuona nani, yani Orlando Pirates amekula chuma tatu Kongo jana. Kwa hiyo uone ya kwamba ukiingia kimazoea mazoea unachezea mdude kweli kweli na unapata tabu kweli kweli. Kwa hiyo sisi tulimtazama huyu bwana Nsingizini na tukasema wacha tumchukulie mithili ya mpinzani mkubwa ambaye tunakwenda kukutana naye. Lakini kama haitoshi, ukimwangalia kwenye record za CAF hayupo, ni timu geni. Ukimwangalia sijui kwenye renki sijui kwenye nini, ni timu geni, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ni timu nzuri kweli kweli, na ndio timu ambayo inatisha vibaya mno kule Eswatini. Kwa hiyo tukasema tukimchukulia kawaida, tukiendelea kujivunia ya kwamba sisi ni namba 5 Afrika, atakuja kutuvua taulo ukweni huyo. Twendeni tukapambane naye mithili na kwenda kupambana na mkubwa mwenzetu, tukamheshimu, tukafanya maandalizi yote makubwa, na hatimaye discipline ambayo tuliiwekeza kwake ikaweza kutulipa, na hatimaye tukamfunga mabao matatu. Kwetu wana Simba ni faraja na furaha kubwa kweli kweli. Lakini jambo ambalo mimi limenitisha sana ni mwalimu Pantev kusema ya kwamba
Hajafurahishwa na kiwango.
hajafurahishwa na performance ya timu yake. Wakati sisi wengine tukiwa tumekosa usingizi jana, tunashangilia mwanzo mwisho, tumezunguka Eswatini nzima kushangilia jana, mwalimu anasema yeye hajaridhishwa. Nikawaza kama mwalimu hajaridhika na hii performance ambayo sisi tunaiona ni beta, atakapokuja kuridhika huyu mwalimu, tayari kuna watu watakuwa wameshakufa muda mrefu sana, kuna watu watakuwa wameshaangamia pakubwa mno, atakuwa ameshaleta maafa makubwa sana hii Afrika, atakuwa ameshasababisha vita tatu ya dunia ya kimpira, atakuwa ameshafanya ukatili wa kiwango cha hali ya juu sana. Kama pale mwalimu hajaridhishwa na performance. Na nini kinashtua zaidi, mwalimu hashangilii, yani kama vile hana bandama. Goli la kwanza limefungwa, watu wote tukaruka majukwani, yaka anaona kawaida tu. Goli la pili limefungwa, watu tukashangilia vibaya mno, yeye wala hata hajitikisi. Goli la tatu limefungwa, hala. Baada ya mechi kuisha akapiga makofi mawili tu, alafu akaambia vijana tuondokeni. Sasa huyu mtu ni hatari.
Isije kaa kocha Minuno.
Nilikuambieni wanaume wana mikazo, wanaume hawanuni. Mmeona tofauti ya minuno na mikazo. Sisi kocha wetu ana mikazo, sijui umeelewa, ni gangster yule. Sasa kile kitendo kusema kweli kimeniogopesha vibaya mno, kimenifanya hata nianze kuwaonea huruma wanaokuja mbele yetu. Tafsiri yake ni kwamba bado mwalimu hajaipata Simba anayoitaka. Yaani wakati sisi huku tunakesha na vigelegele ya kwamba Simba yetu tumeipata, mwalimu bado Simba yake hajaipata. Sasa hili ni balaa kubwa sana, na sisi tunamwombea dua aendelee kuitengeneza Simba iliyokuwa thabiti na bora zaidi.
Semaji, umekutana na ndugu zako hapa, naona mmefika kwa pamoja.
Ahmed anasema umemnyanyasa sana.
Ally Kamwe umemcheka sana, akasema
Umemcheka sana.
Aka mimi wala hata sishughuliki na mambo.
Amesema umempelekea moto.
umempelekea moto sana humo ndani.
Aka mimi hata sishughuliki na mambo. Kwani wao
Ameshuka sasa hivi.
ni wao?
Ameshuka sasa hivi.
Wao. Hujaonana na swaiba wako?
Kalalamika sana, umempelekea moto.
Ni wao hao waliovaa kijani. Mimi nilijua ni chama tawala wanatoka kwenye kampeni, sikujua kama ni wao.
Hujaona wachezaji?
Umempelekea moto sana.
Si sijawaona.
Lakini matokeo yao umeyapata.
Matokeo yao nimeyapata kaka.
Mbona kihuzuni? Mbona huzuni?
Sio jambo la kuchekesha.
Lakini si ndio dua zako?
Zimetimia.
Zimeanza kujibiwa.
Maana ulisema unataka mbakie peke yenu.
Sasa tusimalize maneno. Tusimalize maneno.
Kocha wao amemtimua kule.
Tu Wamemfukuza nani? Foil.
Hajarudi na timu.
Hajarudi kabisa na timu.
Nguo zake.
Wamerudi wao tu.
Eh? Hao wamemsafirishia. Mimi kwanza nataka tuwaulize watu wa diplomasia. Inaruhusiwa kumfukuza kazi mwajiriwa wa Tanzania ukamfukuzie kazi Malawi? Yaani nataka nijue kidemokrasia hiyo, nini kidiplomasia hiyo imekaaje? Na nyinyi mnisaidie kuuliza wataalamu wa diplomasia. Mtu kaajiriwa Tanzania, ajira yake iko Tanzania, vibali vya kazi vyake viko Tanzania, alafu anakwenda kufukuziwa kazi Malawi, inaruhusiwa kidiplomasia?
Ni kama ulikuwa unamtetea sana kweli.
Foili ni mtu mzuri.
Pengine amefanywa kama mbuzi wa kafara.
Ya, Foili kusema kweli amemwonea. Ni best coach. Ni kocha wa maana kweli kweli. Kocha na vyeti vingi kuipanga kutoka hapa airport vinafika mpaka Kisarawe.
Vyeti.
Vyeti vya kusoma baba. Lakini wamemwonea maskini ya Mungu. Mimi nitaka wabaki naye mpaka washushe daraja.
Ahmed, mchezo uliopita wa kimataifa Simba wamewakosa mashabiki kwenye uwanja wa nyumbani. Mchezo huu wanakuwepo mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine unawaambia nini kuelekea kwenye mchezo?
Ya swali muhimu sana. Mechi iliyopita dhidi ya Gaborone tulikuwa tukiitumikia adhabu ya kutoingiza uwanjani mashabiki. Adhabu inaumiza sana hiyo, adhabu inakera kweli kweli hiyo.
Na bila kusahau kuwa ni mechi ya pili hii.
Lakini yes, na ni mechi ya pili exactly. Ni adhabu ambayo inaumiza sana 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 sana, hasa kwa sisi ambao tunajivunia kuwa na mashabiki imara na mashabiki bora kweli kweli. Sasa tunaelekea katika mchezo wetu wa tarehe 26. Kwanza adhabu yetu imemalizika, hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni kusema ya kwamba mechi yetu ya tarehe 26 mashabiki tunaruhusiwa kuingia kama kawaida, na kesho tukiamka salama tutatangaza viingilio na utaratibu mzima wa mchezo huo. Pamoja na kwamba ujumbe huu nitaurudia tena kesho, lakini ninausema tena hapa sasa hivi. Wanasimba tujitahidi, wanasimba tuachane na tabia ya kufanya vitendo visivyokuwa vya kiungwana katika mechi zetu, zinatuathiri kweli kweli. Tujitahidi tuwe waungwana, tufanye yale yote ambayo yanatakiwa na tuachane na yasiyotakiwa. Na kila mmoja bado anasinzia. Mwe mnalala.
Nimekaa muda wote unasubiri tu niambie hivyo.
Au macho yako ya kulegea. Anarembua na jicho analo. Wanasimba tujidhibiti wenyewe kwa wenyewe tunapokuwa katika michezo yetu. Ukimwona mtu anawasha zile fireworks, ukimwona mtu anataka kuruka uwanjani, tumdhibiti huyo mtu. Lakini nipende kutoa angalizo moja. Kuna watu ambao sio wana Simba wanaingia kwenye mechi zetu na kufanya vitendo hivyo vya kihuni kwa lengo la kuchafua brand ya Simba Sports Club. Tunarudia kwa kusisitiza ya kwamba watu hawa walichofanya kinatosha. Kuanzia sasa kwenda mbele hatutamfumbia mtu macho. Hatuko tayari kuona brandi yetu inachafuliwa, na hatuko tayari makosa ya mpuuzi mmoja yanaathiri mashabiki wote wa Simba kuingia uwanjani. Yeyote atakayefanya hivyo kwenye mechi yetu yoyote kuanzia hivi sasa, kabla ya kufika kwenye vyombo vya dola, tutaanza naye sisi wenyewe Simba Sports Club. Tusilaumiane. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, mengi tutazungumza kesho kwenye mkutano. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha kesho saa 7 kamili mchana katika makao makuu ya TFF. Tutakuwa na mkutano na nyinyi waandishi wa habari kuelezea mipango yote kuelekea katika mchezo huu. Swali la mwisho kama lipo, we mzee, hiyo jezi ni ya zamani vibaya mno. Fanya maarifa ununue jezi mpya. Sawa bwana? Fanya maarifa. Hiyo jezi ya tena sio mwaka jana wala sio mwaka juzi, mwaka huo.
Fanya maarifa ununue mpya baba, sawa? Tumeelewana baba?
Ahmed.
Mtani gani? Kwa sasa siwezi kuzungumzia.
Ahmed, Simba Benjamin Mkapa ni machinjio. Ni wazi Nsingizini wanakuja kwenye tanuri la moto.
Wanakuja kwenye tanuri la moto, lakini it won't be easy. Lazima tuwape heshima yake. Tumewafunga jana, lakini walichachatika wakati fulani, wakajaribu kutupelekea pumzi ya moto, lakini tukaweza kuiabsorb, tukawarudishia wao wenyewe. Sisi tarehe 26 tunasahau matokeo yote ya tarehe 19. Yaani tunaingia Benjamin Mkapa bila bila. Tunakwenda kutafuta matokeo mapya. Na wanasimba wasahau matokeo ya 3-0. Hii mechi inaanza upya ili itupe motivation kwanza ya kuja uwanjani, lakini pili kuwapa wachezaji wetu ari ya kupambana zaidi. Tukiingia na confidence ya kwamba tuna bao tatu, inaweza ikawalemaza wachezaji wetu na ikatulemaza mashabiki. Sisi tunaingia pale Benjamin Mkapa hiyo siku mithili ya mnyama ambaye hajala siku 8. Yaani ana kiu na ana njaa kweli kweli. Hatuhesabu 3-0, tunahesabu bila bila, tunakwenda kutafuta magoli mapya ya kutupeleka hatua ya makundi.
Itakuwa si yake kuto kumzungumzia Kibu Dennis Simaji, mabao mawili.
Kibu Dennis Prosper Mkandaji, na hii ndio michuano yake Kibu Dennis. Alifanya hivyo msimu uliopita na Al Masry wale ama Ahli Tripoli.
Wale ni Sfaxien.
Sfaxien. Kuna mechi moja alipiga mbili. Mechi gani ile?
Sfaxien alifunga goli la mwisho lile.
Sfaxien. Kuna mechi moja alipiga mbili. Kwa hiyo ndio Kibu Dennis Prosper. Mechi kama hizi ngumu lazima ataonesha tu makocha yake. Ameshazoea kufanya hivyo, ni mchezaji ambaye ana ubora na kiwango cha hali ya juu. Jana ameingia second half, ameonyesha uwezo mkubwa. Ni hazina yetu wana Simba kweli kweli, na ni jukumu letu wana Simba kumtunza na kuendelea kumtia moyo aendelee kuipambania Simba yetu. Ujumbe wangu wa mwisho kwa wana Simba ni kwamba mechi hii tunatakiwa kujaza Benjamin Mkapa. Yaani hiyo haina mjadala. Asitokee mtu akaidharau hii mechi ya kwamba tayari tumeshashinda bao 3. Hapana, twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa, twende wote Benjamin Mkapa, twende tukaifurahie Simba yetu. Kwa muda mrefu tulikuwa tukipiga kelele tunataka Simba ya aina hii. Simba ya aina hii tumeshaipata. Kwa hiyo kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa siku hiyo, lakini twendeni kwa pamoja tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini twendeni kwa pamoja tukamuone meneja mkuu Dimitar Pantev. Wana Simba hatujawahi kumuona Dimitar Pantev macho kwa macho. Tangu amekuja hatujawahi kumuona zaidi ya kumuona kwenye picha tu. Sasa twendeni tukamkaribishe Pantev, tumkaribishe Benjamin Mkapa, tumkaribishe Tanzania, aje akutane na wanasimba wenye mahaba na mapenzi tika tika, aje ajionee timu ambayo ameichagua kuifanyia kazi. Kwa hiyo nitoe rai yangu, wanasimba, mechi hii tuichukulie kwa ukubwa wake. Kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa siku ya tarehe 26. Halafu tunakwenda uwanjani tuna enjoy. Tunakwenda uwanjani huna wasiwasi wa maisha, unakwenda uwanjani una furaha, unakwenda uwanjani una raha, unakwenda uwanjani unajiamini, unajidai, sijui umeelewe. Hauendi mshe kutazama movie ya Escape from Sobibor.
Yeah.
Vile watu wanapopangwa mstari wanaingizwa kwenye tanuri la moto. Mmeona wanavyokuaga na wasiwasi. Sasa kuna watu wanakwenda kwenye mechi zao namna hiyo, wana wasiwasi wasiwasi. Na sisi tunaenda uwanjani tunajitanua, tayari tuna mtaji mkubwa, lakini achilia mbali mtaji tu, una uhakika timu unayoenda kuiangalia ambayo ni Simba Sports inacheza mpira mkubwa. Sasa kwa nini usije uwanjani wewe? Kwa nini usije uwanjani wala Simba? Unakaa amekuja kuiona Simba yake. Lushoto mnapajua nyinyi?
Yeah.
Tanga Kuna milima vibaya mno.
Kwa kina Jadu huko.
Ni mbali vibaya vibaya. Huyu bwana amekuja hapa kuja kuiunga. Sasa wewe mtu uko zako Dar es Salaam tu hapa umekaa umejivunia kwenye TV yako ya nchi 12, hauji kuiona Simba Benjamin Mkapa, unatuhujumu.
Bwana, asante sana.
Wewe acha uroho. Kesho litunze swali lako. Sawa. Azam TV wanasubiri kwa.
Shukrani.